Kristo wa Nazareti. Biashara yako iliyolegea, kazi yako iliyolegea, basi simame kwa jina la Yesu Kristo. Nahitaji tu mtu akupokea kwa kuandika amen hapa chini kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Andika tu hapa kwa chini kwenye YouTube yangu, andika amen, either Facebook au Twitter, andika amen kama kukubali kwamba lazima ubarikiwe mwaka ujao. Kama unaamini kabisa utakuwa mwaka wa neema, utakuwa mwaka wa kupokea, utakuwa mwaka wa kufunguliwa kwako, mwaka wa kupokea ndoa yako, mwaka wa kupokea mtoto wako, mwaka wa kuponywa magonjwa yako sugu uliona yameshindikana, ni mwaka wa kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea hivyo vitu. Haleluya. Uamsho, vitu vilivyoweza kulala nazidi kuviamsha. Sasa nakuja nawe katika mstari ambao zaidi utazidi kutupa baraka mbele zako. Nimekwambia kwamba kila alichokifanya Mungu, Yesu mwenyewe ametupa mamlaka ya kwamba alichokifanya tukiamini tutafanya tena zaidi, na hakuna kilicho zaidi. Mimi nimetamka tu habari ya mabaraka ya baraka, kwa maana hakuna kilicho, yani hapo bado sijafikia level ya ku in short, hakuna kinachoweza kumshinda Mungu. Jua hilo na uwe na imani tu. Nahitaji kujenga imani yako kwamba uamini kwamba hakuna kinachoweza kumshinda Mungu. Shida yako, utasa wako, haijalishi umepima ukaona una uvimbe, kaa nami, nahitaji kuomba kwa ajili yako. Njoo nami katika kitabu cha Yoeli mstari wa sura ile ya sura ile ya 22. Njoo nami Yoeli 22, Yoeli 20 inasema Yoeli sura ya pili mstari wa 22. Mimi nitaanzia mstari wake wa 22. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa nje, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu unatoa nguvu zake. Furahini, furahini basi enyi wana wa Sayuni, manake wewe mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika na kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai mafuta, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na vinutu na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu awatendeaye mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Maneno haya yote yaliyonenwa hapa, ukifuatilia, imekemewa njaa, maanake ghala zako zitajaa chakula, lakini pia yamekemewa magonjwa, lakini pia imerejeshwa miaka. Ni neno la kinabii. Hivi vitu vitatu ni mali yako mwaka 2021. Hivi vitu vitatu ni mali yako mwaka 2021. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka pale ulipokuwa umeibiwa, aidha mali yako palipokuwa na mapungufu, ninapakemea katika jina la Yesu Kristo. Uzima wako ukaweza kupokea katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini kwamba leo yatenda Yesu na sisi tunaweza kuyatenda, na mimi ninayasema kwa ajili yako, na neno ndilo udhihirisho wa mambo yanayokuja kutokea, kwa sababu kila kinachotokea kilitamkwa. Kiangalia hata ulimwengu mzima uliumbwa kwa kutamka, nami natamka neno juu ya maisha yako, natamka neno juu ya ndoa yako, natamka neno juu ya kazi yako, natamka neno juu ya biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Hapana kushushwa, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Kwa ajili ya mwanafunzi, kwa ajili ya masomo, kila kitu ambacho kinaendelea kunaendelea, zidi kutamka maneno haya baraka. Hivi vyote ni mali yako, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fumba macho, niende kuomba. Mwenyezi Mungu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe uliyetupa mamlaka hii kuanzia saa hii na muda huu, msikilizaji wangu na huyu mtazamaji wangu aliyeweka imani mahali hapa na akiamini kabisa kwamba upo unataka kunena naye kwa ajili ya mwaka 2021, mahali alipokuwa amevunjika moyo inapaganga katika jina la Yesu. Mahali alipokuwa ameona kuregea au kuishiwa nguvu, ninarejesha nguvu zake katika jina la Yesu. Ninaachilia uzima katika jina la Yesu. Ninaita ndoa yake katika jina la Yesu. Achilia amani katika jina la Yesu. Bariki uzao wa tumbo lake katika jina la Yesu. Aidha ni mtoto amemsumbua, katika jina la Yesu nafunga kila mamlaka za giza, laana, mikosi aliyonenewa ndani ya mwaka 2021 nakataa kwa jina la Yesu. Apokee muujiza wake, apokee baraka zake, apokee njia zake za kufanikiwa. Kuanzia sasa ninaamuru baraka mashariki, magharibi, shambani, kila mahala, iwe mjini, iwe kila mahala anapotembea, akabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, imani yake ikaimarike katika Kristo Yesu, akakujua kuwa wewe ni Mungu unayebariki, akakujua kuwa wewe ni Mungu unayetoa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaamuru uzima juu ya kazi yake, ninaamuru uzima juu ya njia zake, asitembee bure, hata kwa mtembea bure, hata kwa kuonewa, Akaheshimiwe. Kelele alizodhoofiwa, alipodharauliwa, achilia kumbukumbu juu ya marafiki zake waliokwisha kufanikiwa wakamsahau, wakamkumbuke katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia nguvu ya uzima ndani yake. Hapana magonjwa sugu yaliyoandaliwa, magonjwa yaliyotengenezwa kwa ajili yake, ninakataa, ninapinga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uzima ndani yake, ninaachilia nguvu ya uzima ndani ya hatua zake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninawasha moto kila mahala ambapo e Bwana amefungiwa, kamba zikatike, ziungue kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia nguvu ya uzima ndani mwake. Yesu kambariki, bariki kazi zake, bariki biashara zake, bariki hatua zake, bariki huduma zake, bariki e Bwana yule anayeonewa, anayeteswa, aliye katika gereza la vifungo vya kuonewa, e Bwana vifungo hivyo vimwachie, magereza yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi wake ukasimame tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila hatua zake zikainuliwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka juu yake tangu leo akuone. Mwezi huu utakuwa mwezi wa neema juu yako. Barikiwa ulikuwa pamoja na mimi kwa imani. Amen. Imekuwa hivyo. Mungu awabariki.